Kama upepo pepea kunifata mimi shoga we, na kama bifu nimebobea hata uende kuroga we, na maneno naongea kumbe una nguvu za soda we. Kazi kunisema kwa watu ukiniona unazuga we.
Akiondoka Amber Lulu na kibao chake Jini Kisirani, nami Ebrahim Mokoit naingia na kipindi Changamka, na niko na mtangazaji mwenzangu,
Bila shaka nami naitwa Bravili, ama ukipenda unaweza niita kijana mtamu zaidi, na kipindi ni Changamka.
na leo tunaangazia masuala ya mahusiano, masuala yani yanayokumba wanandoa.
Na leo bila shaka kama tunavyokueleza ya kwamba ni siku ya Alhamisi, na kama kawaida huwa tuna mgeni ambaye ni mtaalam katika hali ya mapenzi na mambo mengi, na basi usiende mbali kupitia 2211120 tukirudi uweze kumuuliza maswali.
Na pia kupitia mitandao yetu ya Twitter na mitandao ya Facebook utaweza kuuliza swali yote, mtaalamu wetu atakuwa akiweza kuyachambua.
There we go.
Kivucha kono yanakupanda, yanakupanda. Jichunge usipate zangu nyayo, Ukifata zangu nyayo utapiga sana myayo. Kwanza unaniona je, kila siku mimi ninapanda bei. Umechunda we, tatarira zako zitakuponza we, badambata mwagika mwagika
Sijui alikuwa anazungumzia jini yupi mwenzangu hapa, lakini sijui kama ni unajua sasa pia sisi wanaume tumekuwa jini na pia wanawake wamekuwa jini. Sasa Susan, sio hizi jini za ambazo mnaona ni za kiushirikina hivi, lakini je, inaleta kisirani kwa ndoa yetu.
Na ni jini na inaleta kisirani kwa ndoa.
Na bila shaka mimi jina langu ni Kijana Mtamu, na hapa tuko na mgeni ambaye amekuja ili aweze kuzungumza nasi leo mambo kadha wa kadha kuhusu ndoa. Hujambo kakangu?
Si jambo. Naam, naitwa Ken Wa Ndirangu. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano ama relationship and sex expert. Huwa nafanyia kazi kule the Global Relationship and Sex Experts, GRSE.
Ndio, mi ni mwanahabari Ibuka, na kupitia utafiti wetu wa kituo hiki cha Funzo Online Radio imebainika kwamba wasikilizaji wetu wengi pale nje wamekuwa wakipitia tatizo moja au nyingine katika maisha ya ndoa.
Mhm.
Naam.
Kama nikiangalia hapa kupitia mtandao wetu wa Twitter, naona mmoja anasema kwamba mke wake tu amekuwa akishinda kwenye mtandao wa kijamii, hana muda naye.
Mhm.
Sasa tatizo kama hilo mtu anaweza kukabiliana naye aje katika maisha ya ndoa?
Nafikiria jambo la msingi katika ndoa ni mapenzi. Kama ndoa halina mapenzi, basi hapo hakuna ndoa. Lazima bwana amuonyeshe bibie mapenzi.
Lakini sasa nikikuuliza swali, samahani kwa kukatiza.
Naam.
Unajua mapenzi iko kwa hali mingi. Kuna kusoma katiba pale, si mnaelewa.
Mhm. Ndio.
Bado kuna mapenzi ya kumuonyesha, pengine unamnunulia bibi yako zawadi. Tunaelekea Januari 14 ambapo ni Valentine's Day. Unamaanisha mapenzi yepi? Unajua yote hayo mapenzi.
Yote hayo mapenzi ndo bibi ama bwana anafaa ajumuishe katika ndoa, na mapenzi hayo yakiwa, nafikiria hakutakuwa na tatizo. Kwa hivyo wacha bwana awe responsible venye anafaa kuwa. Wacha bibi pia asimame ajumuike venye anafaa kuwa, aonyeshe bwanaye mapenzi, naye bwana amuonyeshe mapenzi, na ndoa itakuwa.
Naam jamani.
Lakini ikumbuke kwamba wengine wanasema kwamba watu huingia katika ndoa wakiwa na malengo fulani, yani nadharia fulani fulani.
Naam.
Wengine huingia kuchukulia wenzao kama vitega uchumi.
Mhm.
Hasa wanawake wengi wanasemekana kuingia kwa ndoa kuwafanya wanaume wao kuwa vitega uchumi. Utazungumziaje swala hilo?
Nafikiria kuna wao ambao wakiniona na Mercedes wanataka kuja kwangu, ama
Ndio.
Bila shaka.
wakiona nimejenga nyumba wanataka kuja kwangu. Lakini ndoa ambazo zimejengwa katika hiyo misingi ya pesa, kuna wengine wanajenga ndoa katika misingi ya watoto, katika misingi ya dini, hazina manufaa, hata hazitadumu. Kwa hivyo kama wewe unajua unaingia katika ndoa au uko kwa uhusiano kwa sababu napenda Wa Ndirangu kwa sababu Wa Ndirangu ana gari, wacha sita kudanganya, hatutadumu.
Naam, msikilizaji, hapa ni Funzo Online Radio, kipindi ni Changamka Show, ambapo leo tuko na mgeni, ambapo ikiwa ni siku ya Alhamisi, naona amebakisha dakika 13 peke yake saa 9 iweze kuwadia, na tunakuambia kwamba kupitia 2211120 uweze kutuuliza ama uweze kumuuliza mgeni wetu swali lolote pale, na basi ataweza kukujibu hapa hapa.
Na naona hapa hivi mwenzangu Alice na bibi anauliza sasa, kulingana na jinsi ambayo tunasema watu huingia kwa ndoa wakiwa na madhumuni fulani kama vitega uchumi.
Mhm.
Kabla uingie kwa ndoa utajuaje kwamba mtu huyu ananipenda ya dhati na hana malengo fulani?
Nafikiria vijana wa siku hizi wanakimbilia sana mambo ya ndoa. Hawataki kuwa na uhusiano. Nakumbuka wakati ambapo sisi tulikuwa tunalelewa, mamangu alikuwa ananiambia, wewe huyo msichana ambao unakimbia kimbia na yeye, hakikisha kuwa at least you have taken like 5 years. Mjuane vizuri, jua anapenda nini.
Does it mean that you are talking about courtship? Na maanake kuna courtship pale.
Nama hiyo time tunaita courtship, make sure ni time yenye utaweza kumsoma mpenziwe, umsome kila kitu kutoka mwili wake hadi mavazi yake, hadi kenye anapenda, hadi kwenye anapenda kutembea, hadi kwenye analala, kwa sababu utampenda mtu alafu baadaye ukuje kujua maybe ana snow na wewe upendi hiyo, ha? Alafu sasa utaanza kulalamika na ndoa yenyewe itasambaratika.
Kuna rafiki yangu hapa, somebody from Coast, ananiambia kwamba jina lake anaitwa Ali Hassan. Anasema ya kwamba yeye ako na shida na ndoa yake, maanake alimuoa bibi akidhani ya kwamba huyo bibi atakuwa kama msaidizi wake, lakini sasa bibi kashinda kwa nyumba kila wakati na hafanyi lolote.
Nafikiria hali hapo ulikosea.
Na hajamalizia, anasema ya kwamba huyu bibi kile ambacho anataka ni kusomwa katiba tu kila siku.
Nafikiria hapo kuna matatizo kidogo kenye naweza tu pea mawaidha Ali, wacha aite bibi yake wazungumze, kwa sababu tena hawezi oa bibi akadhania kwamba bibi ni yeye atakuwa anaamka asubuhi anampikia chai. Hapana, pia yeye achangamke, wasaidiane. Amesema ukweli, akasema alimuoa kama msaidizi wake. Na kwa kweli sijui hapo mambo ya katiba ya kujia wapi, kwa sababu katiba is a part of our marriage, is part of relationship.
Lakini mimi kulingana na jinsi ambavyo naona, anasema ya kwamba huyu bibi hakuna jambo ambalo analifanya kwa nyumba. Kazi yake ni kutaka tu katiba kila siku, hata kazi yoyote hafanyi. Jinsi ambavyo ameandika hiyo arafa hapa, anasema kwamba sasa kinachomkera sana, bibi yake anashinda kwa nyumba tu siku nzima, hakuna kitu ambacho anafanya, hata kufua hafui. Kazi yake ni kuitisha katiba kila siku. Twende kwa arafa nyingine mwenzangu.
Naona hapa hivi Philip Wanyonyi kutokea kaunti ya Vihiga anauliza mgeni wetu kwa swala ambayo umesema hiyo muda wa courtship, yani hiyo muda ya mahusiano kabla watu wajaoana, ndio inafaa iwe zaidi ya miezi 6, lakini swala la kuibuka kwa sponsor, wanasema kwamba ukiachia mpenzi wako muda huo wote unaweza kuta amenyakuliwa na sponsor.
Naam.
Sasa swala kama hilo utalichukulia namna gani?
Ndio maana nikasema that courtship is very important, kwa sababu hapo ndo utaweza kujua mpenzi wako. Kama hakuwa wako basi atanyakuriwa. Kwa hivyo mpe muda umjue, kama si wako aende, ili sasa usije unamgojea awe after, tuseme kama umecourt for only 2 months, after maybe 5 months of your marriage aende achukuliwe na sponsor. But sasa if you take that 5 years, ataenda kitambo na utapata mwingine. Kuna msemo tulikuwa tunaambiwa na baba zetu, babu zetu ambao waliaga dunia, walikuwa nasema samaki ni wengi.
Ndio.
Katika bahari.
Naam.
Msikilizaji wangu, this is Funzo Online Drive Radio, and we are telling you that today we have a visitor who is telling us more about relationships and love and all that. And I'm telling you that this kipindi imekuwa sponsored na Safaricom Twaweza, na basi tunakuambia kwamba unaweza kuweka ruwaza yako ama password kutumia jinsi ambavyo wewe unatumia sauti yako kuzungumza. Unaweza sema peti yako pale, unaweza kutumia jina lako. Na basi wacha tuweze kunywa kikombe cha maji mwenzangu, na tukirudi tutaweza kusoma mambo mengi bila shaka yale ambayo utakuwa umetuuliza.
Tati, tati, ukali imeiva na siku hizi una ukali, hata interest na ukali.
Au ukali ya nini mwanangu?
Ai!
Niko tu hapa YouTube naona fiti ya mkangala hapa imeshutiwa chusi.
Kwani siku hizi uko na wifi kwa mfuko na sijui?
Hapana tati, uko ache nyuma na nyinyi ndo mnajiita dijitali. Unajua niko hapa hivi natunukiwa, una dial tu *444#1 unachagua tunukiwa internet.
Oh yes, register now. Press *444# to access unlimited data bundles, unlimited minutes, and other special offers. Safaricom, twaweza.
Oh, kwa hivyo siri ni Safaricom. Aki nimetaka kununua line.
Na bila shaka tunasema ya kwamba siri ni Safaricom Twaweza. Tumerudi basi uweze kutueleza mambo mengi kuhusu mwenzangu, sijui kama una swali ama ujumbe wako wanasema juu kule upande wa WhatsApp.
Ningependa tu kuwakumbusha wasikilizaji wetu tuna mtaalamu wa masuala ya mapenzi na masuala ambayo yanatokea katika ndoa, ni Ken Wa Ndirangu. Unatutumia ujumbe wako kupitia nambari ya 2022 na mgeni wetu atakuwa akijibu.
Naona ya kwamba kuna rafiki yangu kutoka upande wa Kipangani Mombasa anatuambia kwamba, na leo watu wa Mombasa wanatusikiza sana, sijui kama kuna shida ya ndoa kule. Anatuambia kwamba mimi nimekuwa nimemuoa mume wangu Kwa miaka 3 sasa, baada ya kumzalia watoto watatu. Hey, jamani, inamaanisha anazaa kila mwaka huyu. Kumzalia watoto watatu.
Miaka 3, watoto watatu. Naam.
Na sasa hakuna haji nyumbani na ameniacha hivyo. Sasa nimeachwa bonge la nyama peke yake. Sijui anamaanisha nini na bonge la nyama, ameachwa peke yake. Sasa nauliza,
Yaani ni mke ameachwa ama mume ameachwa?
mke sasa ameachwa na mume wake.
Mume wake ametoroka nyumbani.
Baada sasa sijui utamsaidiaje huyu dada.
Nafikiria huyu dada kutoka, amesema anatoka Kipangani kule Mombasani. Baada ya kupata watoto, kuna wakati ambapo tulikuwa tunazungumza na wanawake. Wanawake wanajisahau sana baada ya kupata watoto. Unapata amejiachiria. Kama alikuwa anavalia vizuri kabla hajavaa mtoto, anaanza kuvalia ovyo. Na basi yule mwanaume atatupa hiyo tamaa. Ataanza kuwatafuta wengine. Kama alikuwa anafunga matiti vizuri, baada ya kupata watoto anawanyonyesha, anayaachiria tu. Na basi huyo mwanaume ataanza kutafuta vinono.
Ataanza kutafuta kitu kirembo kirembo kumliko, eh?
Naam.
Na nadhani msikilizaji wetu wa Kipangani umeweza kujibiwa kwa njia safi kabisa. Na mgeni wetu, ningependa tu uweze kuwapa wanandoa kwa ujumla, yani wape mawaidha kwa ujumla, kwa sababu naona muda wetu unatupa kisogo. Uweze kuwapa tu wanandoa wote mawaidha ya kiujumla ya ndoa.
Kwanza ningetaka tu kujitambulisha tena, kama nilivyosema, naitwa Ken Wa Ndirangu. Mimi am a relationship and sex expert, huwa nafanyia kazi kule Global Relationship and Sex Experts. Na kwa wanandoa wote, kwa watu ambao wanataka kujiingiza katika mahusiano, si wale tu ambao wameingia katika ndoa. Kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kuingia katika mahusiano. Kwanza jihadhari, na kujihadhari ni kujua mtu ambaye unaanza ndoa naye, mtu ambaye unaanza mapenzi naye. Usiende tu kama wewe ni msichana ukajipeana tu, utatumiwa, utatupwa. Kama wewe ni kijana, basi usitupe muda wako. Kwanza tafakari, jiulize, huyu mwanadada ametoka wapi, mila zake ni gani, anapenda nini, anachukia nini. Na tukiwa wote wa kujihadhari katika maisha kabla hatujatake step forward, tutaweza kuhakikisha kuwa ndoa zetu zitadumu na mahusiano yanaendelea vizuri.
Asante sana mgeni wetu kwa kuja katika studio zetu za Funzo Online Radio. Naona imebakisha dakika 3 peke yake ili iweze kufika ama kuadia saa 9 za alasiri. Ni alasiri ama jioni?
Alasiri nami ni alasiri. Na shukrani za dhati msikilizaji wetu popote ulipo. Naona kina Naomi Wairimu wote walikuwa ndani pale, kina Patrick Wanyonyi wote walihusika katika kufanikisha matangazo haya.
Bila shaka we are going to come back right away baada, na tutakuwa na mengi mengi zaidi, kwa sababu nakuambia leo ni siku ya Alhamisi, bado hatujajua mambo ya TBT. Na nakumbuka wiki iliyopita mlikuwa na wakati wa 10 years challenge.
Yeah.
Wacha tusikie watatueleza yepi. Akiingia uwanjani anaitwa Eric Wainaina na wimbo wake wa Daima.
Mimi nimekuwa Ebrahim Mokoit na kwaheri, tumeondoka.